Mtaani bana, kuna story, kuna story, kuna story kibao. Yaani moja ya watu ambao najua hivi karibuni nimekuwa nikiona wakiongelea ongelea sana katika mitandao na pia vijiweni maskani hivi ni mwanadada mrembo hivi, mwanadada fulani anaitwa Liz Hayanja. Huyu dem nikianza kumjua ama akianza kutambulika alikuwa ni socialite hivi, model model hivi, lakini siku hizi hata ukiangalia wale marafiki zake pale, siku hizi huwa wanapenda sana kumuita boss lady, boss mama, boss lady, boss mama. Alafu oe mfuko yuko vizuri, sikudanganyi, si eti namsifu, lakini yuko vizuri kwa sababu oe, kama unatembelea gari ambao ni kama milioni 12, wewe basi pesa zinakujua, zinakujua kwa jina. Okay, sasa basi ilibidi tumtafute kwa sababu da mitaa ina stori nyingi sana. Inasemekana eti alitoa mtu kafara, wengine wanasema kwamba alijiuza na alijiuza bei nzuri, ndio maana akapata mkwanja mrefu hivyo. Wengine wanasema kwamba ana date ma superstar kama Mbosso, wengine pia wanasema alidate aliyekuwa manager Alikiba, alafu wanasema pia huwa anamdate Governor 001. Lakini je, stori hizi zote ni za ukweli? Kwa sababu pia wengine wanasema yeye ni tapeli, wengine wanasema anauza madawa ya kulevya. But haya yote ni ya ukweli ama inakuwaje hizi stori zipo? Maybe kama mtu hamjui Liz, Liz ni nani?
Liz mwanabiashara.
Mwanabiashara peke yake?
Ndio, yani mimi ni mwanabiashara.
Okay, miaka kama mitatu iliyopita ilikuwa inasemekana kwamba ulikuwa una date aliyekuwa manager Alikiba.
Ndio. Naam.
Naam, ili uhusiano wenu uliisha vipi yani?
Hatukuwahi kudate kusema kweli.
Aha. Mm.
Ilikuwa ni kazi tu, na hata yeye kuna wakati alikuwa amekuja hivi Kenya na mwanamuziki Alikiba, wakapitia pale, huwa niko pia na kinyozi.
Mm. Mm.
So katika ule urafiki, na nimekuwa sana kwa mambo ya sanaa na kupromote pia wasanii na kuorganize wasanii wakiwa pengine mtu akitaka wasanii Mombasa nini.
Mm.
So akaja tu kama walikuja tu kama rafiki zangu, na yeye akaja pale kwangu kazini kunyolewa ile kunipromote.
Mm.
So maybe from there ndo watu pengine wakaanza kuwaza mambo mengine tofauti.
Kwa sababu I think kitu ambacho kinasemekana ama ule uvumi ambao ulikuwa mtaani ni kwamba wakati huo ambao alikuja katika kinyozi chako, alikuja kwako na akakataa mpaka kurudi kazini.
Ndio. Naam. Ndio.
Sijui ulikuwa umemfanyaje kijana wenyewe mpaka akakataa kurudi kazini, kwa sababu inasemekana alipotea Mombasa kwa kama siku nzima, akaa ripoti kule ambako timu yote ya Alikiba ilikuwa iko.
Hapana. Ndio. Ah, hapana. Maybe hizo ni tetesi tu. Unajua sometimes mwanamke ukionekana kidogo na mtu ambaye yuko opposite nini opposite sex inakuwa ni some issues na nini.
Mm.
Na vile maybe mimi ni mtu pia ambaye najulikana sana na yeye pia yuajulikana, so maybe watu wakafikiria maybe amepotelea kwangu ama nini. Maybe yeye atakuja kuelezea hiyo siku alikuwa wapi, lakini the only place tulikutana ilikuwa mambo na kikazi na kazini kwangu alipokuja kunyolewa.
Mm.
Ndio.
Na maybe kwa sababu mlikuwa mmekosana ama uhusiano wenu ulishaje? Kwa sababu so uliacha kudili nao watu wa Team Kiba, saizi uko na ukaribu sana na Mbosso.
Yes.
Maybe wewe kukosana naye ndio kulikufanya ukaanza kufanya kazi na Mbosso ama ni nini?
Ah, sio hivyo.
Mm.
Na mwanzo ni ile tu, lakini si ati pengine kuna jambo lote lilifanya tukakosana. Na pia yani hatukuwa kwa uhusiano, ni maneno ya watu. Unajua lazima mtu ataongea hivi na vile, lakini no, hatukuwa kwenye uhusiano naye.
Okay, katika interview fulani nilikuona na ikasemekana kwamba una manage ama unaanza kumanage msanii Amur. Kuna ukweli gani katika hili?
Anyway, tuko very close na Amur na tunaongea na tunasaidiana mambo mengi sana. So ndo tuko katika hiyo mipangilio. Bado hatujaiweka clear, so siwezi nikaizungumzia sana kwa sasa kwa sababu ni kitu professional.
Mm.
So once ikifika mahali ambapo tunaweza tukaizungumzia tukaiweka wazi, then nitaiongelea.
So kwa ufupi, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba utaanza kumanage.
Ndio, uko uwezekano.
Na huwa wajua watu wengi sana wamekuona vile ambavyo umekuwa utajiri wako unaongezeka. Wengi wanasema zile biashara ambazo uko nazo hazionyeshi kukupatia pesa kiwango hicho.
Naam.
Wengine wanasema kwamba unatumia ushirikina, wengine wanasema kwamba unafanya biashara ambazo haziko sawa, wengine wanasema kwamba unajiuza.
Naam. Naam. Naam.
As in, kipi kina ukweli hapo?
Anyway, hapo kwa hizo tetezi zote hakuna ukweli wowote, kwa sababu mimi hizo biashara ninazofanya zinatosheleza tu, kwa sababu niambie, Tuseme kahaya, mimi gari za kahaya niko nazo nne. Kando na gari yangu ya kutembelea, niko na gari nne. Haya, mimi mtu mmoja mi usafiri huenda Dubai, huenda China kuchukua nguo za wholesale kuja kusupply hapa nchini. So hiyo bado ni pesa ambayo inaweza ikatosha mtu kuishi maisha yote ambayo anataka na kukaa kufikia pale ambapo mimi nimefikia. So haimaanishi ni mambo na ushirikina ama labda kuna biashara najihusisha nayo ama najiuza. No, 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 hakuna ukweli wowote.
Unajua kupata gari nne si mchezo. So ulifikiaje mpaka one, yani mpaka ukawa na hizo gari nne kwanza?
Ndio hivyo biashara nilianza polepole, ni mambo ya loans kwa hizi banks, nikaa nafuatilia mambo ya loans. My first loan nakumbuka ilikuwa nilichukua 100,000 tu. Nikaanza nayo biashara polepole. Nikaa nachukua bales, natumana bales kutoka Nairobi, zinakuja Mombasa na kusupply. Nikaja nikapata rafiki mmoja Muhindi, akawa ananipatia kwa bales nyingi sana kwa wholesale, ananipatia nikishauza ndo nampatia pesa zake. So nikaanza hivyo polepole hadi ndo nikafikia hatua ambayo nimefikia sasa hivi na.
Hii kazi ya socialite bado unaifanya?
No, kwa sasa hapana, nishapita sasa hiyo stage nimepita.
So inamaanisha pesa zako nyingi zilitoka katika hiyo kazi ya socialite.
Na hapana, haikutoka huko. Pesa, yani pesa nilitoka tu kwa biashara. Sijai kupata pesa kwa njia ya mambo ya socialite wala nini. No. That was just for fun. Kama hata niliwahi kufanya, nilifanya tu for fun, mimi mwenyewe tu kujifurahisha. Lakini sikuwahi kufanya kwamba ati nafanya hivi nipate pesa nini.
So ulipokuwa socialite hauko unalipwa?
Socialite kuna vile ambavyo inaweza ikakuingizia, lakini mostly ukichunguza sana kazi ya socialite haina pesa ambayo inaweza ikafanya ati mtu afikie ile stage ambayo mimi nimefikia kwa sasa hivi kwa maisha. No.
Wewe binafsi, as in ukiongea katika hiyo side ya socialite, ni pesa gani nyingi yenye ushaipata kutoka kwa kazi ya socialite?
Naam. Kwa pamoja ama just
Kwa pamoja, acha in general, kwa pamoja yani useme leo nimeenda kufanya kazi ya socialite.
ndio.
Then ukipiga hesabu unasema da, katika yani maisha yangu yote ama katika wakati wangu wote wa hii kazi, hii ndio pesa kubwa yenye nimefanya.
Ndio. 100,000.
100,000.
Naam.
Hiyo ilikuwa kazi vipi?
Hiyo ilikuwa tu kazi niliitwa kufanya mambo na advertisement kwa sababu alikuwa ashaniona kwamba kuna nilipigiwa na mtu mmoja in one of the hotels, ilikuwa I remember ilikuwa Nyali. So akaniambia nimekuona hivi na hivi na nataka nifanye na wewe kazi unifanyie advertisement. Hata ukiangalia kwa nini yangu kwa chini kwa kule nyuma utaona nikiadvertise hoteli ya Nyali. Nikiwa niko kwa hizo rooms zao, nikiwa niko nje kwa hizo swimming pool nikifanya advertisement. So hiyo ndo at least hiyo ndo pesa nilipata kwa hiyo kazi. Naam.
Na sasa je, mtu akikutaka kwa kazi hiyo utafanya?
Itategemea.
Na?
Kwa sababu okay, wajua socialite unakuja na mambo mengi. Na pale ambapo mimi nimefikia kwa sasa hivi akili yangu imebadilika. Niko sana katika hizi biashara zangu na nini. Ushaona. Na socialite wajua unakuja na mambo mengi, kunakuwa na disturbance nyingi ama sponsor, wanaume tu akikuona tu akijua ni social, wanaona tu kambe socialite ni kwamba huu nikimpigia simu nikitafuta kulala naye nimwambie nitamlipa atakubali. So watu wanaichukulia tofauti. Ushaona.
Katika mastaa ambao wako katika kutoka East Africa, mtu na star gani wewe unatamani sana uko na mdate?
Mimi sitaki tena kudetiwa mastaa, sitaki.
Nani ambaye ushamdate maybe kitambo?
Siwezi kumtaja.
Mkenya, Mtanzania?
Mtanzania.
Yule manager Alikiba.
No, sio huyo, sio huyo.
Kuna takriban gari 4, gari 5 hivi.
Naam.
Na gari zote nimeziona ziko number plate yake huwa ni 001 dash 001 dash.
Naam.
Kando na kwa number plate ya 001, pia umekuwa una ukaribu sana na governor, mna uhusiano kwamba mnaweza ongea kwa simu, kwa SMS, kupigiana simu. As in uhusiano wenu uko vipi?
Uhusiano wetu ni wa kibiashara na pia namheshimu kama gavana wangu na niko proud ya kazi zote ambazo anafanya kama gavana wetu wa Mombasa. So hakuna jambo lingine tofauti na hilo.
Kwa sababu huku vijiweni huku maskani wanasema mna mahusiano, si eti mahusiano ya kibiashara tu, lakini kuna vile mna date.
No, hapo hakuna ukweli wowote, ni biashara tu na yeye ni gavana wangu, so lazima niwe proud of him na lazima kila mtu ukiwa una mkubwa katika maybe any county lazima uwe na uhusiano mzuri na ukaribu mzuri na mtu wako wa hapo wa hiyo mkubwa wa hiyo county. So mi niko proud ya kazi yake kama gavana wetu, kama mnavyojua amefanya maendeleo mengi mengi Mombasa. So ni hiyo tu, hakuna mambo na uhusiano wala nini.
Yaani basi paka number plate 001.
Si ndio? Mbona kuna gari tu zingine pia zina number plate ya 001, sio gari zangu peke yake.
Lakini zote.
Ndio, inategemea.
Na maybe huwa inakuwaje mpaka mtu anaweza pata na namba vile? Aziniani zilikuwa zimefanana kama hivyo na
Inategemea ukiangukia wakati ambao namba imetoka na una uwezo wa kulipia, unalipia, unachukua, unapata namba plate.
So huwa unazilipia ama ni connection ama ni kuangukia?
Yote, na connections na pia nalipia.
Ukilipia huwa ni kama shilingi ngapi namba plate moja hivi?
No, itakuwa sio vizuri kuisema hapa kwa sababu huwezi jua, maybe kila mtu anafanya deals kivyake. Maybe wengine wanalipisha zaidi, wengine wanalipisha bei ya chini, so ndio hivyo.
Okay, sasa.
Naam.
Okay, tusiendelee sana. Huyo alikuwa ni Liz. Kama kawaida, usikose kusubscribe na sinajua kila time habari zitakapokuwa zinachipuka, wewe ndio wa kwanza kuzipata. Bye bye.